Wakati hayo yanaendelea nchini Kenya, wananchi wa DRC wakiongozwa na Rais Felix Tshisekedi wamepokea kwa masikitiko makubwa juu ya kifo cha Rais Pombe Magufuli. Mwandishi wa VOA mjini Goma, Austere Malivika, ameongea na wananchi mbalimbali kuhusu Rais Magufuli na tuitazame taarifa yake.
Taarifa kuhusu kifo cha rais wa Tanzania John Pombe Magufuli imepokelewa kwa hisia tofauti hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mjini Goma, eneo la Bunia, eneo la Kisangani, Kindu, Uvira, Kalemi na mjini Kinshasa, hasa maeneo ya mashariki mwa Kongo ambako kumekuwa kikosi kikubwa cha jeshi la Tanzania. Wananchi wasema wamesikitishwa kusikia kwamba Rais Magufuli amefariki dunia.
Kifo kya Rais Magufuli kimetuhuzunikisha sana, sababu baba huyu alikuwa panafricaniste. Yeye aliheshimisha Afrika na alifanya kazi yake kwa bidii na aliangalia raia wake, na hiyo imetuhuzunisha sana.
Kifo ya bwana rais wa Tanzania inahuzunisha sana, kuona ni mmoja bingwa katika wa rais wa bara Afrika. Kujua kama nakufa inatuletea huzuni sana, kuona kama ni mmoja mwenye alitakia maendeleo ya nchi yake.
Na sasa mimi nasikia ke amekufa. Kwa mimi najiuliza sababu gani kunakuwa mtu mwenye anaendelesha vitu anakufa? Maki vitu vinaishia pale. Sasa siku gani Afrika itasimama?
Kifo hiki cha Magufuli kinatuhuzunisha sisi Wakongomani. Mimi mwenyewe nina huzuni kabisa kwa kuona rais shujaa anaenda kuaga dunia, lakini tunahofia kama iwe ameuawa sababu amekataa kata kata uwepo wa coronavirus. Unajua kama ni rais yeye aliyekataa kabisa na kusema eti coronavirus haiko katika Tanzania, lakini hata ikawapo itaweza kutunzwa na maombi na Mungu ndio alimtia mbele, na hapo wale wenye kuleta ile coronavirus katika Tanzania tunatumaini kama wao ndio wamehakikisha kifo chake na kummaliza.
Nimesikia roho yangu haifurahi sana, haifurahi parce que nani kifo kya Magufuli kinanikumbusha kifo kya Gaddafi, president wa Libye na president raisi wa Tanzania.
Tunakipokea kwa hali ya machozi kwa sababu tumeshtuka kusikia eti rais anakufa, sababu ni rais ambayo ni mshujaa sana, na kila mara anapoongea anatutia moyo hata tukiwa mbali. Ni mtu ambaye anatetea sana haki za binadamu, anatetea walio wanyonge. Ndio maana kifo kyake kinatugusa sana.
Uchungu tunapokea kifo ya Rais Magufuli, rais wa Tanzania. Tunaleta pole kwa wana wa Tanzania wote wenye wanapigwa na ile msiba, lakini tuna huzuni tena kuona ya kwamba mtu mwenyewe aliendelesha mafunzo ya Mwalimu Julius Nyerere, kiongozi wa kwanza kisha independence ya ile kisha uhuru ya mchi Tanzania. Sasa amekufa kwa ghafla, inatupa huzuni sana.
Magufuli amekuwa rais wa kwanza katika bara la Afrika ambaye amekuwa akisogelea wananchi wa chini na hata kuchukua hatua akiwa barabarani. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.